Na kikosi kimekwisha wasili salama salimini kabisa Dar es Salaam Tanzania, na hii ni Bunju Complex, uwanja mazoezi wa Simba Sports Club. Kikosi kikijiandaa vizuri kwa ajili ya mechi dhidi ya of course ni no, itakuwa ni mechi dhidi ya nani? Let me maybe itakuwa ni nikikumbuka vizuri, pengine ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji na ni mechi ambayo of course itapigwa pale KMC Complex, ambapo kimsingi itakuwa ni mechi dume kwelikweli kutokana na ubora wa timu zote mbili. Tunafahamu vyema juu ya uwezo waliokuwa nao Simba Sports Club this time, tunafahamu vyema juu ya uwezo waliokuwa nao Dodoma Jiji. Ni moja kati ya timu tishio na consistency, matokeo mazuri, wonderful performance, incredible wachezaji, bench la ufundi, lakini pia cameraman wapo hapa katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Fantastic performance wonder. Huyu ni Suleiman Matola, assistant coach ama kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Mohamed Hussein yupo hapo, Ali Salim goalkeeper wa Simba yuko hapo, Mukwala Steven yuko hapo, lakini pia Valentino Mashaka yupo hapa, lakini pia huyu ni Mdhamilu Yasin Chef Yusuf Kagoma na wachezaji wengine wengi. Huyu ni technical director wa Simba Sports Club, yupo hapo Ladack Chasambi, the Wonder Kid mwenyewe himself na wachezaji wengine wengi. Huyu ni Kijili of course na wachezaji wengine kutoka Simba B wanaonekana wakiwa hapa. Nini ambacho pengine Simba Sports Club wanakihitaji ni performance nzuri, wonderful performance. Of course huyu ni Hamza Beki, lakini pia tunamuona hapa mchezaji wa Simba Sports Club amepita pale Kibu Dennis, huyu ni Augustine Okejepha. Wachezaji hawa wako moto kwelikweli, uwezo wao kulisakata soka ni mkubwa, no doubt. Wachezaji wengine huyu ni Mosa Kamara, lakini pia wapo wachezaji wengine Chamou Karaboue yuko hapo na Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa zamani wa AS Vita Club, Chefo Maron Sporting Sp, na huyu ni Elie Mpanzu, nyota wa zamani wa AS Vita.